Vuta ya muda mrefu, hatimaye klabu ya Young Africans wametangaza rasmi kwamba hawako na FEI Toto tena, wamemuuza kwa timu ya AAzamFC. Yes, na hii ilikuwa ni vuta ni kuvuta ya muda mrefu. Feisal Toto upande wa pili, upande mwingine Young Africans wao wakiwa wanasema kwamba bado ni mchezaji wao. Feisal naye akawa anasema ya kwao, lakini sasa hivi klabu ya Young Africans rasmi imetangaza kuwa nyota wao FeisalSalum kwa sasa ni mali ya AAzamFC. Kwani wamemuuza kwenye timu hiyo ya AAzamFC. So sasa hivi Feisal anatambulika kama mchezaji wa AAzamFC. Na kupitia ukurasa wao wa Instagram, Young Africans wao wameandika ujumbe mzuri unaosomeka hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya AAzamFC ya kumuhitaji mchezaji FeisalSalum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya AAzamFC. Mchezaji FeisalSalum ameuzwa kwenda AAzamFC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila la heri FeisalSalum katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, Young Africans Sports Club. So yeah, taarifa yao imesomeka kwa namna hiyo, lakini pia kuna picha ambazo tayari zishaanza kumuonyesha FeisalSalum Toto akisign deal na AAzamFC, yani akisign mkataba na AAzamFC kwamba ndo anaenda kujiunga rasmi. Unajua inaweza ikawa rasmi lakini ikawa rasmi kwenye maneno, lakini tushaona na mikataba ishaanza kusign. So good luck to him na good luck kwa timu mpya kwa kupokea mchezaji mpya, unajua zile. So kila la heri bana, na sisi tunashukuru kuona wamefikia mwafaka wa kile ambacho walikuwa wanatafuta ufumbuzi wake. So good luck to Young Africans and good luck to FeisalSalum Toto, FeiToto.